Maeneo yale ya Kisii. Mtazamaji, hivi sasa tumeanza safari ya kutafuta kilichopo katika kumi la kwanza, ambayo kumi la kwanza kama unavyojua kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumi la kutafuta rehma. Hivyo basi unaamini kwamba ukiyatekeleza yote yanayostahili katika kumi la kwanza utakuwa uko miongoni mwa wale wameweza kupata rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu lile kumi la pili linakuwa ni kumi la msamaha, kwamba ukiyatekeleza yote Mwenyezi Mungu pia vile vile anakuwa anakusamehe. Lakini pia vile vile kumi la tatu, Mungu atujalie tulipate, ambao kumi la tatu ukitekeleza yanayostahili na uifunge kwa kufuata masharti utakuwa miongoni mwa wale ambao wataepushwa na moto wa Jahannam. Nafikiri ni baadhi ya mambo ambayo yanawafanya viongozi wa kidini kujitokeza kwa wingi na kuwasihi waumini wa dini ya Kiislamu kufunga kwa kuzingatia yaliyopewa kipaumbele katika funga zetu. Huku Mwenyezi Mungu akiwa ametupa nguvu kushuhudia mwezi wa Ramadhani hapa kwetu pia katika Sema, ni kuwatakia wewe mtazamaji kuwa na funga njema na Mungu aitikie dua zako na saumu yako. Lakini tayari John Wanyama ashaungana na baadhi ya viongozi wa kidini. John Wanyama, tufahamishe mengi, wanasemaje wenzetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani?
Naam, Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu vile ulivyosema, siku hii siku muhimu sana kwa kalenda ya ndugu zetu Waislamu, ambapo hii leo wanaanza rasmi mfungo wao wa Ramadhani, mwezi huu mtukufu ambao ni mwezi ambao wao hutii sana, kwani ni mwezi ambao wao hutubu, kusamehe na kukuja pamoja kuhakikisha kwamba wale pia ambao hawana chakula pia wanawapea angalau waweze kuendeleza mfungo wao vizuri. Lakini ninao hawa wote hapa maimamu ambao wameweza kufika hapa kutoka ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Sheikh Abubakar Bini, mfungo huu wa Ramadhani, ujumbe wenu ni upi?
Ujumbe wetu kwanza, wacha tuanze nyuma. Mfungo wenyewe ni faradhi ambayo tuliolazimishwa na Mwenyezi Mungu kuifunga kama waliolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Lengo na madhumuni ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa mfungo huu wa Ramadhani hii, wito wetu, tumeingiwa na Ramadhani na heka heka za maandamano. Tungeisihi Mheshimiwa Raila na mrengo wake wa Azimio wafikirie hili suala la kusimamisha maandamano katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wawapatie waumini nafasi mzuri zaidi wa kutekeleza ibada zao, kila aina njia ya kutekeleza ibada, kwa sababu kufunga, ndugu Wanyama, si kufunga kutokula. Tunafunga viungo vyote. Haitakani kutoa maneno machafu, haitakani kumrushia mtu mawe au kumtusi ama kumpiga. Sasa tunapokuwa tutakuwa kwa maandamano haya yote hatutoweza kuyakontroli. Ni lazima tutarusha mawe, ni lazima tutatusiana, na itakuwa saumu yetu imebatilika, saumu yetu imeharibika. Ujumbe wetu ni kuwe na uwiano, kuwe na mazungumzo. Na tukilizungumzia suala la mazungumzo, kwa sababu mbeleni kulikuwa na handshake, watu hushtuka, tunataka kurudisha tena handshake. Si handshake, ni kuzungumza, kuwe na maelewano, yale ambayo upinzani unadai haendi sawa yarakibishwe. Ikiwa ni suala la uchumi, vyakula zimepanda juu, Mheshimiwa Rais afanye juu chini, aangalie namna gani atapunguza gharama za maisha ili kuridhisha Wakenya na kuwaridhisha upinzani wasiwe na sababu la kufanya hivyo. Tunamshukuru Rais kwa kuwa tulikuwa na Wanyama hapa tu tukimuomba aondoshe ushuru wa tende, na aliisikia station ya Citizen ombi letu akalikubali, ushuru wa tende umeondoshwa. Kwa nini tunashukuru hili? Jana nilikuwa nikisikia Tanzania wanalia rais wao aondoshe ushuru, aige mfano wa Kenya, ili hali rais wa Tanzania ni Muislamu, lakini wa Kenya si Muislamu, lakini anajua kwa kuwa yeye anatawala Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wote wana haki. Na tungelimuomba kwa kuwa gharama za Ramadhani zimekuwa kubwa, Kuna ile bajeti ambayo kwamba huwa kila Ramadhani tunasaidiwa, mara hii aongeze usaidizi kusaidia Waislamu wasiobahatikiwa katika maisha yao. Mtu anaenda kibarua, tumbo liko tupu, jioni hajui atakula nini. Hili ni jambo ambalo nafikiria Mheshimiwa Rais atalitilia maanani.
Naam, asante sana Sheikh. Ndugu yangu, uanze kwa majina.
Rashid Salim. Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika katika kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile tunaona hali ya uchumi vile imeweza kuwabana Wakenya kwa ujumla, na tunashukuru rais wetu si mtu mwenye asiyefahamu, ni mtu mwenye anafahamu haya yote. Kwa hivyo wanasema Waswahili, wapiganapo fahari nyasi ndiyo huumia, na kwa hakika raia wanaumia. Na hili swala ambalo tuliona wakati fulani Kofi Annan alikuja akatengeneza, japo iwe ni namna ya kivyake, kwa sababu ni rais wa waliomchagua na wasiomchagua, ni rais wa Wakenya wote. Kwa hivyo hali ya Wakenya, kwa kusema ile ukweli, kama kuna njia ambaye Honorable Raila Amolo Odinga na rais wetu wanaweza wakakaa chini ili kuboresha maisha ya Wakenya, kuboresha mambo yenye Wakenya wanapitia ya shida, wanaweza wakakaa chini wakajadiliana kuliko haya maandamano, kwa sababu maandamano si njia ya kusuluhisha, kwa sababu vifo vya watu vinaripotiwa, matatizo yanaendelea, na hasa kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanafunga. Kufunga ni kujizuilia na kudhuru mwenzako, kufunga ni kujizuilia na jambo lolote la dhara. Kwa hivyo tunaomba ili swala la maandamano, kwa hakika kama wanaweza postpone wakitafuta njia ya kusuluhisha, kwa sababu tuko na watu wa kutosha.
Naam, asante sana Rashid, vile umeweza kusikia kutoka kwa maimamu hapa, wapo wengi hapa wangependa kuzungumza, lakini vile umesikia ujumbe wao, wanasema kwamba wanaomba kwamba yale maandamano ambayo yanaendeshwa siku mbili kwa wiki basi yaweze kuhairishwa tu kwa wakati huu wa mfungo wa Ramadhani. Itakapokamilika basi wanaweza rejelea, lakini cha msingi ni kwamba viongozi hawa wawili wakae chini ili waweze kuzungumza na kuelewana. Rashid.
Naam, bila shaka John Wanyama, kauli ambayo umemaliza nayo ndio kauli ambayo itakuwa inatupambia mada yetu ya leo hapa maskani, kwa sababu ni kauli ambayo kila Mkenya ako nayo katika nafsi yao, lakini cha msingi ni je, hawa ambao wanatakana wakae chini wako tayari kukaa na kukaa wanazungumzia kitu gani? Ni mustakabali wa taifa ama ni mustakabali wa watu binafsi? Nafikiri ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili kwa kina, na wao pia waliowapo wakitupa maoni yao baadaye itakuwa umetutendea haki John Wanyama katika mchango wako mada hii ya leo. Mtazamaji, hali ndivyo ilivyo kwa hivi sasa. Umewasikia viongozi wakitaka wananchi wawe wanatenda mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamewataka serikali pia vile vile isaidie pakubwa kwa zile familia zisizojiweza ili kupata ile futari angalau wanapokuwa wanafunga wasiwe wanataabika kukosa japo tena.